Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5
Wa 6 na 7 nasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze kwa wakati wake. Hebu wote tuseme, ili awakweze kwa wakati wake.
Ili awakweze kwa wakati wake.
Sema tena, ili atukweze kwa wakati wake.
Ili atukweze kwa wakati wake.
Ehe.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa tunaondoka. Kuna watu wanakwenda Kagera, kuna watu wanakwenda Geita, kuna watu wanakwenda Shinyanga, kuna watu wanarudi Mwanza, wengine wanakwenda Musoma, tupo ambao tunakwenda Moshi, wapo ambao wanakwenda Morogoro, Songwe na sehemu nyingine mpaka nje ya nchi. Biblia inasema hivi, basi nyenyekeeni. Hebu tuseme wote, basi nyenyekeeni. Maandiko yanasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa Mungu unapoondoka katika mchana wa leo, fahamu ni mkono hodari, ni mkono usioshindwa kulisha, ni mkono usioshindwa kuwasomesha watoto wako, ni mkono usioshindwa kulipa ada ya pango unayodaiwa, ni mkono ambao ni hodari. Mkono unaposikia mtu ni hodari, unaposikia mkono ulio hodari, ni mkono wenye nguvu, ni mkono wa mashujaa, ni mkono usioshindwa. Katika mchana wa leo nataka niwaambie watu wa Betheli, mnamwamini Mungu ambaye hashindwi na kitu chochote kile. Haleluya, hashindwi. Maandiko yanasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze, ili apandishe viwango vyenu, ili apandishe fedha zenu, ili ainue makanisa yenu, ili ainue familia zenu. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mungu tunayemwabudu ana wakati kwa ajili ya kubariki, ana wakati kwa ajili ya kusaidia, ana wakati kwa ajili ya kujenga kanisa lako, ana wakati kwa ajili ya kujenga familia yako, ana wakati kwa ajili ya kuinua na kupanua viwango vya maisha yako. Ni kweli waweza kuwa na vitu vya kukufadhaisha. Ni kweli waweza kuwa na vitu vya kukuchosha. Wakati mwingine unafikiri kwamba huna kiwanja cha kujenga kanisa. Wakati mwingine unafikiri huna jengo hata hema tu la kuabudia. Wakati mwingine unafikiri huna hata viti vya kuweka kanisani. Mambo mengi yanakufadhaisha, mambo mengi yanakushusha moyo. Unapoangalia mfukoni, wakati mwingine una fedha kidogo tu, una shilingi 20,000, lakini mahitaji yanahitaji 300,000 ama 4. Unafadhaika, unashuka moyo, unakata tamaa, unachoka. Biblia inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Haleluya, haleluya. Ni Bwana wa ajabu, na mimi nampenda kwa sababu yuko tayari. Tukimtwika fadhaa zetu zote, yeye anazibeba. Tukimtwika mauzi yetu yote, yeye anambeba. Tukimtwika taabu zetu zote, yeye anabeba. Tukimtwika mateso yetu yote, yeye anabeba. Tukimtwika huzuni zetu zote, yeye anabeba. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Haleluya. Fadhaa zenu sio moja, sio mbili, sio tatu, sio nne. Mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Haleluya, zote. Anasema kwa maana yeye, kwa maana yeye, kwa maana yeye hujishughulisha sana. Kwa maana yeye hujishughulisha sana. Sio kwamba anajishughulisha kidogo, sio kwamba anajishughulisha kivivu, sio kwamba anajishughulisha, hujishughulisha Sana. Mimi napenda hiyo. Ninapotembea, ninapokula, ninapovaa, ninapokwenda kwenye huduma, ninaposafiri na chochote kile, sina mashaka. Kwa nini? Kwa sababu namjua yeye anajishughulisha sana. Haleluya! Hujishughulisha sana. Unajua, nilipookoka nilikataliwa na jamii, nilipingwa na jamii. Niliokoka nikitoka katika dini ya Kiislamu miaka mingi iliyopita, mwaka wa 95 ndipo nilipompa Yesu Kristo maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi. Ni miaka zaidi ya 27 iliyopita. Nilikataliwa, nilipingwa, hawakukubali wokovu kwa sababu wanahesabu hao watu ni makafiri, wanahesabu hao watu ni watu ambao ni makafiri, wala nguruwe, wasiofaa, ni dini za uongo na mambo mengine. Walinikataa. Babu yangu anayemzaa mama yangu alikuwa makamu shehe mkuu wa mkoa wa Tanga. Angalia, alikuwa makamu shehe mkuu, alikuwa makamu shehe mkuu wa mkoa wa Tanga. Alikuwa mtu mkubwa katika mambo ya dini yao, ni mtu wa pili kutoka mkuu wa mkoa katika mambo ya mashehe. Tulikataliwa, tulipingwa, hawakukubali kwa habari ya maisha ya wokovu. Angalia, kila kitu ambacho tungekipata katika familia hatukupata. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha ya wokovu. Lakini ndipo mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, nikakaa kanisani, nikafundishwa, nikaelekezwa, na baada ya kufundishwa na kutiwa moyo, nikaona kwamba yuko wa kumtumainia kuliko hao wanadamu, yuko wa kumtumainia kuliko hao watu, yuko wa kumtumainia kuliko hivyo vitu. Nikamwamini Mungu aliye hai. Bwana akawa mwaminifu. Wengine walikuwa na fedha zao huko Dar es Salaam, wafanyabiashara na wapi, wakajua huyu mtu atapata shida. Atakapopata shida na kuteseka, atakuja kuomba misaada. Atakapokuja kuomba misaada, hapo hapo ndipo tutakapombana, aachane na mambo ya hiyo dini. Akishaachana na mambo ya hiyo dini, ndipo tumsaidie baada ya kumrejesha huku tulipo. Nikamwambia Bwana, unayasikia maneno yao, unayasikia masimango yao, unasikia kile ambacho wanakisema na mambo mengine. Nimeacha kwao kuwatumaini wanadamu, nimeacha kwao kutumaini vitu vyao. Nataka nikutazame wewe, kwa sababu nimesikia unaweza kubariki, nimesikia unaweza kuponya, nimesikia unaweza kupigania, nimesikia kwamba hakuna lisilowezekana kwako. Haleluya! Nikakaa kanisani, nikajifunza vitu kanisani. Muda mfupi baadaye nikawa mmoja wa viongozi wa kanisa nikiwa katika idara ya vijana. Na siku baada ya siku, na wao pia walikuwa wanasikia habari zangu. Na unajua, muda baada ya muda kupita, mchungaji wa lile kanisa akaniingiza katika baraza la wazee wa kanisa. Nikaingia kwenye baraza la wazee wa kanisa. Maisha yakaendelea, nikaimarika katika wokovu, mambo ya imani yakaimarika. Na unajua wao pia wanasikia kwamba yule ambaye tunamngojea aje amekuwa kiongozi mmojawapo wa vijana, yule ambaye tunamngojea arudi amekuwa mmoja wa wazee wa kanisa. Haleluya! Nikamwamini Mungu aliye hai. Muda mfupi baadaye ilitokea semina fulani na mafundisho fulani kwa ajili ya watumishi. Mchungaji akatupeleka Nairobi ili kwenda kwenye mafundisho yale na semina ile ya kitumishi. Tukaenda kule. Nilitoka kule baada ya muda mfupi, nifupishe hiyo story, nikawa mchungaji msaidizi wa kanisa. Na wao walikuwa wanasikia kwamba yule mtu ambaye tunamsubiri arudi amekuwa mchungaji msaidizi wa kanisa kwa miaka miwili. Na unajua, muda mfupi baadaye nikafungua tawi la kanisa. Na baada ya kufungua tawi la kanisa nikawa mchungaji kamili wa mahali. Na wao pia wakasikia kwamba yule mtu ambaye tunamngojea sasa amekuwa mchungaji wa kufundisha hayo mambo ya hiyo imani. Haleluya! Hakukuwa na njia, hakukuwa na jinsi ya kunikataa, kwa sababu Bwana ameendelea kuwa upande wangu, na Mungu akawa mwaminifu, akanipigania, akanitetea, akawa upande wangu.
Sikurudi kwao kuomba kitu, Bwana alikuwa upande wangu. Sikurudi kwao kuomba chakula, Bwana alinilisha. Sikurudi kwao kuomba mavazi, Bwana alinivika. Haleluya! Wale walionikataa ndio wale ambao wananikubali leo, kwa sababu Yesu Kristo amekuwa ni Bwana anayefaa. Haleluya! Kinachohitajika ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Ana wakati wa kukukweza. Hukuzaliwa uwe tu masikini, hukuzaliwa uishi tu maisha ya shida, hukuzaliwa tu kwamba wewe uteseke. Wewe ni mfano wa sura ya Mungu, wewe una image ya Mungu popote ulipo. Sio kwamba peke yako ndio umeandikiwa shida, sio kwamba peke yako ndio umeandikiwa matatizo. Mchana wa leo nataka nikwambie, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili akukweze. Haleluya, ili akukweze kwa wakati wake. Wafuatilie watu katika Biblia, walikuwa wanadamu kama wewe. Ibrahimu alikuwa mwanadamu kama wewe. Ukimchunguza sana sehemu nyingine, hata alikuwa anasema uongo. Musa alikuwa mwanadamu kama wewe. Daudi alikuwa mwanadamu kama wewe. Alifanya mambo mengi mengine hayakuwa mazuri. Watu walikuwa wanadamu kama wewe, lakini walikubali kusikiliza, wakakubali kunyenyekea. Bwana akawatetea, Bwana akawa upande wao. Haleluya! Ndiyo, nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana. Kanisa la Betheli, sikilizeni, na waona wote mkiinuliwa, na waona wote mkiinuliwa, na waona wote mkiinuliwa, na waona wote mkiinuliwa. Haleluya, haleluya. Makongamano kama haya tunapoandaa, fedha nyingi zinatumika. Huu si uharibifu wa fedha, lakini kwa sababu kuna mahali ninapaona na kuna watu ninawaona katika viwango fulani, haijalishi kama inaonekana kuna hasara sasa, kama itakuwa ni hasara, lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu niko tayari, kwa sababu ni yeye ambaye amenipa hizo, kwa sababu ni yeye ambaye amenibariki. Sikuja na kitu duniani, nitaondoka bila kitu chochote. Yeye ndiye aliyenipa, na kila aliyenipa naweza kukitumia kwa ajili ya ufalme wake, na kitakapotumika ataleta kingine. Haleluya! Yes, nyenyekeni. Kanisa, sehemu nyingi watu wameshindwa kubarikiwa, maana wamekosa unyenyekevu. Nyenyekeeni tu chini ya mkono wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake. Maandiko yanasema huku mkimtwika, huku mkimtwika, huku mkimtwika, huku mkimtwika. Unaweza ukasema haya ni maneno ya Petro, lakini si yeye alisema kwenye Mathayo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na ukiendelea na lile andiko anasema kuna hiki kuna kile, alafu anasema hivi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunataka tujenge kanisa ambalo watu wake watakuwa wanyenyekevu, wataweza kuwatii wachungaji, wataweza kuwatii wazee wa kanisa. Kanisa ambalo watu wake watabarikiwa mpaka waseme jamani, lile dhehebu sio Freemason kweli? Mpaka waseme hili kanisa jamani, sio, mbona watu wake wamebarikiwa hivi? Au wanagawiwa hela huko wanakokwenda. Haleluya. Kuna watu wameshindikana kuponywa katika wahubiri fulani wakubwa mashuhuri kwenye nchi yetu, na labda nisiwataje kwa sababu tunawafahamu. Walikwenda kwa Mo Fatipa Morogoro, kwenye kanisa lake likiwa dogo kama hivyo, likiwa kwenye hema kama hivi, akaweka mikono juu yao wakapona. Haleluya, haleluya. Watu wakasema huyu jamaa ni Freemason. Maana sasa watu wamepona inakuwaje? Haleluya. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Mchungaji wa Arusha alikuja dada mmoja, akawa ana matatizo ya kifafa, kuanguka kifafa, si kwa kifafa. Akawa na matatizo ya kuanguka kifafa mara kwa mara. Huyu binti alipokuwa na matatizo ya kuanguka kifafa, akaenda pale Arusha, akasikia mchungaji anafanya maombezi. Binti alikuwa hapitishi siku bila kuanguka, au siku mbili bila kuanguka, na akianguka chini anakaa masaa, na anaweza kaanguka popote, juani, kwenye maji, kwenye mvua, kwenye moto, popote. Likawa ni tatizo sugu, na kijiji chao chote walikuwa wamemjua kwamba ana matatizo toka utotoni. Akaenda pale, alipokwenda mtumishi wa Mungu akasema kuna uponyaji, akamwombea, akapona, akafunguliwa. Haleluya! Hakuanguka tena kifafa. Ndugu na jamaa wakasikia, wakasema ni nani amefanya hivi? Wakaambia kuna mchungaji mmoja, kuna kijana fulani ni mchungaji hapo Arusha. Wazee wakataka kwenda kumuona, wakaenda na matatizo yao, akaomba, wakafunguliwa. Haleluya! Walipofunguliwa wakasema, sasa wewe, kijiji chetu kina watu wana matatizo sana, kuliko tulete watu mmoja mmoja hivi itatusumbua. Tunaomba tukupe nauli tukusafirishe twende kijijini kwetu. Sasa hiyo ni Arusha. Kijiji wanachozungumzia kiko Rombo kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Kiko Rombo, wilaya moja mkoa wa Kilimanjaro. Ni mbali kutoka Arusha. Lakini akasema tutagharimia uje, tutakupa pia na pakulala siku hiyo ufanye maombezi. Kwa hiyo akajiandaa, siku ilipofika akaanza kwenda. Alipokuwa anakwenda katika lile eneo aliloambiwa, kasafiri na mabasi, kafika, kashuka. Aliposhuka mji akaukuta kwamba ni ule eneo, akakuta kwamba ni lile ile nyumba anayokwenda. Lakini cha kushangaza, watu wamejaa lile shamba, ni maelfu ya watu wako pale. Haleluya! Akafikiria labda kuna msiba, akafikiria labda kuna harusi, akaona kuna nini, maana alikuwa anafikiri anaenda kwa ajili ya watu wanne au watano ama sita. Alipofika pale kakutana na wenyeji wanamkaribisha, kumkaribisha kaingia naye, lakini anaona watu migombani na makahawani kule, umati wa watu. Akauliza, vipi, kuna nini? Kuna kitu kimetokea au kuna nini hapa nini? Sasa hapana, watu hawa wanakusubiri wewe. Haleluya, haleluya. Alifikiri anaenda kuombea watu wanne au watano, ili akimaliza maombi akapata na chakula aondoke. Akaona leo iko kazi, amefika, watu wako tayari. Ikabidi aanze ile ibada saa 7 au saa 8. Kapiga ibada saa 7, saa 8, saa 9. Sasa kwa sababu ya safari, uchovu pia hajala kitu, akaona cha kufanya hii ibada niahirishe. Sasa hivi ni saa 9 kama na robo au na nusu, niahirishe, niwaambie tutaendelea na ibada nyingine saa 11, ili watu watawanyike. Wakisha tawanyika, yeye naye apate muda wa kula kidogo na mwili urefresh, maana alikuwa safarini na sasa kahudumu kwa neno, kwa maombi, kwa nini. Kwa hiyo uchovu umeongezeka. Akawaaga watu, akaambia jamani, Mungu abariki, nimefurahi kuwaona. Sasa nataka niwaambie hivi kwamba saa 11 ndio tutaendelea, wakati utapumzika kidogo, naomba mtawanyike mwende nyumbani, mtakuja baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ameingia ndani kwenye ile nyumba ili kupumzika, watu wakasema, saa 11 kwani ni mbali? Tunamngojea hapa hapa. Haleluya! Tunamsubiri tu hapa hapa. Saa 11 ikafika, anatoka nje, hakuna aliyeondoka hata huyu. Ibada ikaanza tena, maombezi yakaanza tena, yakaenda mpaka saa 2 za usiku. Kwenda mpaka saa 2 za usiku, akaona sasa hakuna njia ya watu, ni watu wengi. Akamwambia jamani, nimeona kwamba wengi hamjamalizika na mambo mengine, tutafanya ibada kesho saa 3 hapa, tuombee tena wagonjwa na wenye shida, halafu nitadili na mtu mmoja mmoja, nikiongea habari zake, nikimwombea, tukishirikishana mmoja mmoja, mpaka itakapofika kwenye saa 8 saa 9 nitakuwa nimemaliza niweze kuondoka. Wakamwambia sawa, maana ilikuwa ni usiku. Aliwaambia kesho tutaonana saa 3. Asubuhi akiwa amelala saa 11 Anasikia watu huko kwenye migomba na makahawa. Hey, watu wamekuja. Wanatafuta pa kukaa saa 11, saa 12. Hey, saa 1 uwanja umejaa na watu wamejaa saa 1 asubuhi. Haleluya. Lakini unafanyaje sasa? Wewe ni mtumishi, umemwambia saa 3. Ikabidi aendelee kuomba Mungu kule, andae na neno. Saa 3 wametoka, watu wamejazana tele kabisa, wanamsubiri. Haleluya. Nini nataka kusema? Ninachotaka kusema, kuna mambo makubwa mnakwenda kufanya kule mnakokwenda, na muwe tayari. Haleluya. Yes, inawezekana. Yako mambo makubwa yatatokea. Kijiji kilitaharuki, walihamaki, walishangaa. Ilibidi wazee wale wa dini waungane na watu fulani fulani waende wakashtaki kwamba jamani, kuna mtu amevamia mji wetu, mji mzima umehamia pale. Alipomaliza maombi saa 9, 10, 11, anabidi aondoke. Akawaaga wale majirani. Alipoaga kwamba mimi ninaondoka narudi Arusha na mambo mengine, mzee mmoja akamwambia, sasa sikiliza kijana, unapoondoka lazima ujue mimi nitatoa eneo ujenge hema hapa, uwe ufanyie huduma hapa. Haleluya, haleluya, yes. Si ndio hivyo Masi? Masi yuko pale, sio kama naongea habari za mtu ambaye hayupo. Ufikiri huyu hapa. Mzee akasema nitatoa. Sasa tumejaribu kufikiri tukaona hii ya wewe kuja na kurudi na nauli zinatumika itakuwa na wewe usumbufu na kuchoka njiani. Mimi nitatoa eneo, hema la maombi lijengwe hapa. Ukija unaweza ukakaa wiki au wiki mbili. Bwana apewe sifa. Huko mnakokwenda sehemu nyingine unahitaji kufanya muujiza mmoja tu au miwili, basi kijiji kinafunguliwa, kinakuja kanisani. Watu wamefungwa na uchawi, watu wamefungwa na mizimu, watu wamefungwa na roho mbaya za dunia hii, watu wamekandamizwa toka wakiwa watoto, watu wamefungwa katika vifungo vya giza. Mnahitaji kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu tu. Mkisha nyenyekea, anawakweza, anakupa karama, anakupa tu kipawa. Kipawa kitakulinda, kipawa kitakuhudumia, kipawa kitakusaidia, kipawa kitafanya upate upenyo hata katika shida mbalimbali ambazo zinakukabili. Kipawa. Nyenyekeeni. Ni kweli huna mavazi mazuri, mtwishe hizo fadhaa. Ni kweli una fedha za kutosha, mtwishe hizo fadhaa. Ni kweli huna hema la kuabudia, mtwishe hizo fadhaa. Wengi tunakwama kwa sababu macho yetu yanatazama watu. Macho yako yafanye yamtazame Mungu, halafu Mungu awaguse watu walete kile unachotaka. Haleluya! Hiyo ndio tofauti. Hasa wengi macho yetu yanatazama watu. Ni kama mtu ambaye kashamwona huyu binti hapa, huyu binti hivi, usi ni mke wako eh? Huyu ni mke. Sasa hivi tunatoa mfano tu, ni mfano tu eh. Ni kama mtu ambaye kashamwona huyu binti hapa, anafikiria kumchumbia, anaona ni binti atakaye mfaa, lakini kwa sababu kuna kanuni za kwenda mbele za Bwana, kwenda kwenye maombi, anakwenda kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, naomba unipatie mchumba atakayenifaa katika huduma niliyonayo. Lakini wakati anaomba, naomba unipatie mchumba, macho yake huko yanamuona yule dada pale. Haleluya! Anasema naomba unipatie, hajaona yeyote, lakini wewe umeshamuona, halafu unamwambia Bwana naomba unipatie, macho yanamtazama yule. Bwana naomba. Bwana akileta picha nyingine unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana yeye ana picha amelenga. Ndugu zangu, macho yetu yakimtazama Bwana, tukanyenyekea chini ya huo mkono wa Bwana. Mwangalie Ibrahim, katoka kwenye dini za miungu Kwenye vifungo vya kwao. Bwana anasema, anamwita, halafu anamwambia toka kwenye jamii yako wende mpaka mahali nitakapokuagiza. Na Bwana alipotia hiyo sauti, Bwana alimbariki. Ibrahimu alikuwa tajiri, tajiri wa mali na fedha na dhahabu, mpaka alikuwa na jeshi lake mwenyewe. Yes, Ibrahimu alikuwa na jeshi lake mwenyewe. Mwangalie Isaka. Isaka alikuwa tajiri, lakini unafahamu moja ya siri za Isaka? Alinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, akiijua kanuni ya kupanda na kuvuna. Na hapo pana changamoto, kwa sababu watumishi wengi wanafikiri wao wanatakiwa tu kupokea, lakini kumbe mtumishi pia unatakiwa kutoa. Isaka akapanda mbegu. Isaka alikuwa mpandaji wa mbegu. Isaka alibarikiwa na kilimo. Na ndio maana hutaki kumcheka mtu ambaye ana kilimo. Hata nyinyi wachungaji huko, wengine mnatoka vijijini, kuna kilimo kule. Wakati wa kilimo usiogope kushika eka 2 3, hata kama ni za kukodisha ama nini, upande mbegu pale. Haleluya. Unapanda mbegu, unachunga kanisa. Kwani kuna shida gani? Bwana asifiwe sana. Ndio. Wakati wanavuna mpunga eka moja gunia 20, wewe umelima eka zako 3, unavuna gunia 60. Ndio. Kwa sababu tunataka pia tuzalishe matawi. Okay, wewe unafikiri tawi lako linaangalia kwa askofu wa jimbo, au unafikiri tawi lako linaangalia makao makuu? Yale matawi utakayozaa yatakuangalia. Wewe ni baba yao. Haleluya. Isaka alibarikiwa kwa sababu alinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, akaamua kulima. Unajua, ukisikia kilimo sio lazima kwamba wewe ndio wewe umeenda kuchukua jembe ndio unalima, unakunguta majani, unachoma takataka. Si lazima vile. Unaweza ukalima hata kwa fedha. Naweza nikawa hapa sasa, lakini nikawa nalima huko Geita. Bwana asifiwe sana. Unakwenda pale, unapanga vibarua kwenye eka moja, wanalima, unarudi. Wakati wa kuotesha unakwenda pale, unapanga vibarua kwenye eka moja, wanaotesha, unarudi. Ehe, ni wakati wa kumwagilia, unakwenda pale, unapanga vibarua, wewe kumwagilia, wanamwagilia. Lazima tujitoe kwa lolote. Hata kama si kilimo, waweza kufanya biashara. Hata kama si biashara, wengine mnazo kazi, wengine ni mafundi wa magari, wengine mafundi wa ujenzi, wengine mafundi wa nini. Niliwaambia wachungaji na mambo mengine, kama umeitwa kutoka kwa 100%, jina la Bwana libarikiwe, Bwana yupo atakutunza, wala hakuna shida. Lakini kama umeitwa katika Betheli, kama umeitwa halafu pia una kazi ya kufanya na Bwana hajakwambia acha hii kazi, endelea kwanza na ile kazi. Hivi unafikiri watu wanaacha kiakili? Wakati wa kuacha utakulazimisha. Una watu 750 ama 1000. Wanaotaka kukuona tu ofisini ni 122. Mwenyewe hiyo kazi utaacha automatic tu. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ana watu watatu, mmoja ni mke wake, alafu mmoja mtoto wa shemeji yake. Eti ameacha kazi na chunga kanisa siku hizi na wewe. Unawashika ngapi? Watatu. Ehe, mmoja ni mama mchungaji. Ehe, mwingine ni mtoto wa dada yetu. Ala, halafu mwingine ndio binti mmoja alikuja nyumba ya jirani, ni binti wa kazi wa nyumba ya jirani. Kwa hiyo hao wakatosha kuacha kazi. Bwana asifiwe sana. Maana mkienda kanisani sadaka inabidi uwape wewe. Watatoa wapi? Mke wako anatoa wapi sadaka? Wewe una sadaka yako 3000, mke wako inabidi umpe 2000. Ehe, yule mtoto wa shemeji yenu unampa 1000. Kwa hiyo mnaenda kanisani ukijua sadaka leo ni 6000 na mimi ndiye niliyezitoa huko nyumbani. Ukifika sasa mmoja akuchanganye. Wewe unatoa 3000 yako, mke wako anatoa 2000, yule mtoto wa shemeji anatakiwa atoe 1000, jumla ni 6000. Chapu zimetolewa, unakutana na 4000. Na wewe si umetoa 3000 zako? Sasa mke wako je, katoa shilingi ngapi na yule binti katoa shilingi ngapi? Maana imebaki 1000 tu.
Unaanza kugombana na watu, niliwapa 2000 mbili ya sadaka, mbona kule kwenye nani sijaona? Wanakwambia sadaka ni asiri, hata mkono wako usione. Kwani baba kuna shida gani? Umekuta shilingi ngapi kwenye chombo? Nimekuta 4,000, zilitakiwa ziwe 6. Umekuta 4,000, kwani mimi ulinipa shilingi ngapi? Wewe si nilikupa 2,000 ya kutoa. Sasa si umekuta 4, 2 ni ya kwangu. Hamna, mimi mwenyewe najua nimetoa 3,000. Baba wewe, sadaka ni za siri. Kwani unajua? We binti njoo, umetoa sadaka leo? Nakwambia yeye nimetoa. Umetoa shilingi ngapi? Baba, si ulinipa 1,000. Mbona pale nimekuta 4,000? Sasa umekuta 4, si moja ni ya kwangu. Haleluya! Haleluya! Mungu ana uwezo wa kutupigania. Tunachohitaji ni kunyenyekea. Jaribu kufikiri wewe ni Musa na unaongoza wana wa Israeli kama jeshi kwenda Kanaani. Kanaani yaweza kuwa sehemu imejaa maziwa na asali. Kanaani yaweza kuwa sehemu ya mema yako, ya baraka zako, ya ushindi wako, ya mafanikio yako. Mnakwenda zenu Kanaani, ghafla mnakutana na bahari iko mbele yenu, maji, hakuna njia, hakuna mahali pa kupita. Wachache wanafikiri kwamba tungerudi tulikotoka kwenye dini zetu, tungerudi tulikotoka kwenye koo zetu, tungerudi tulikotoka. Na unajua wanapogeuka ili kutaka kurudi, wanaliona jeshi la Farao linakuja. Jeshi la Farao linawafuata. Mbele yao kuna bahari, lakini nyuma yao jeshi la Farao linakuja. Unahitajika unyenyekevu, maana mbele kuna bahari na nyuma kuna jeshi la Farao linakuja. Na unajua wakati wanatafakari, Musa kaanza kulia. Musa kamgeukia Bwana, ni kitu gani umetufanyia? Kwa nini unataka kutua hapa majini? Maana mbele kuna maji, lakini nyuma jeshi la Farao linakuja. Mungu anasema na Musa, we Musa sikiliza, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya! Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haijalishi mbele kuna bahari, haijalishi mbele kuna maji, maana mimi ni Bwana. Unyenyekevu unahitajika ili nifanye njia hata pasipo na njia, ili nifanye njia hata hapo baharini. Waambie waendelee mbele. Unaambiwa uendelee, lakini njia huioni. Ndiyo, leo pia kama askofu nataka kuondoka kwenu, lakini kabla sijaondoka nataka niwaambie watu wa Kagera, endeleeni mbele. Watu wa Geita, endeleeni mbele. Watu wa Shinyanga, endeleeni mbele. Watu wa Mwanza, endeleeni mbele. Watu wa Moshi, endeleeni mbele. Endeleeni mbele. Musa anaambiwa, ni nini iliyopo mkononi mwako? Kuna kitu unacho mkononi. Watu walioshindwa mara nyingi ni wale walioshindwa kuendelea mbele. Sikiliza nikwambie, nyuma kuna jeshi la Farao, nyuma kuna wachawi, nyuma kuna wanaokupinga. Yawezekana pia umetoka kwenye dini fulani, umekuja katika Betheli. Sikiliza nikwambie, waweza kutaka kurudi nyuma, lakini kule nyuma unakotaka kurudi, wachawi wapo, wanaokupinga wapo, wenye dharau wapo, watakao kucheka wapo. Mchana wa leo nikwambie, endelea mbele katika Betheli, endelea mbele katika Betheli, endelea mbele. Haleluya! Endeleeni mbele. Mimi namwamini Mungu. Nyakati zinakuja tutasimama tukishuhudia. Nyakati zitakuja tukitangaza matendo makuu ya Mungu. Ninaamini, ninaamini kwa sababu ninayo ndoto. Naamini itatimia kwa sababu ninayo ndoto. Mimi ninaamini itatimia. Yawezekana kwenu unafikiri ni mbali, kwamba siwezi kufika. Niliwahi kwenda Morogoro vijijini kule Ifakara, kwenye kijiji cha Ihenga. Naweza kwenda popote mimi.
Bwana akubariki. Naweza kwenda popote kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka niwaambie mchana wa leo, kwenu pia nitafika, kwenu pia nitakuja, kwenu pia nitafika. Kazi ya Mungu lazima iende mbele. Lazima kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu nitakitoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Raposetapasika yapo. Sante, ubarikiwe. Bwana akutunze. Yantarabosaka. Sante, Mungu akutunze mtumishi wa Bwana. The mighty God, you are the mighty God. We give you the glory. Kuna watu na waona wakiinuliwa. Nikwambie habari hii ya mwisho katika mchana wa leo ili tupate kuomba. Katika mchana wa leo nataka kuiacha habari hii kwako mchana huu. Bwana akubariki mtumishi wa Mungu. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu. Nataka nikwambie habari hii mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu. Jaribu kufikiri wewe ni Daudi. Jaribu kufikiri wewe ni Daudi. Unakwenda katikati ya watu. Mungu awabariki. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Bwana wafadhili, Bwana watendee mema. Bwana afungue njia hata pale palipofungwa. Bwana afanye milango ambayo iko imefungwa ipate kufunguliwa. Madirisha ya mbinguni yafunguliwe kwa ajili yenu. Bwana anaweza. Bwana hashindwi na kitu chochote. Baraka za Mungu ziwe juu yenu. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Bwana watendee mema. Bwana watendee mema. Bwana watendee mema. Bwana akushike kwa mkono wake. Neema ya Mungu iwepo. Rehema za Bwana ziwepo. Fadhili za Bwana ziwepo. Bwana akushike. Bwana akutendee mema. Asante, Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akupiganie usiku na mchana. Naomba maaskofu aje hapa. Ribo sakalamasia. Bwana akutetee. Bwana awe upande wako. Bwana awe upande wako. Usiku na mchana akupiganie. Usiku na mchana akupiganie. Usiku na mchana akutetee. Bwana akutetee. Bwana akushike kwa mkono wake. Iwepo neema, ziwepo rehema za Bwana. Bwana akushike. Bwana akutendee mema. Bwana akufadhili binti. Bwana akupiganie usiku na mchana. Bwana awe upande wako. Ramosa kalamasia shanta rabosaka. Mungu akutetee. Bwana akufanyie mema. Bwana akupiganie mwanangu. Bwana akutetee usiku na mchana. Bwana akufanyie mambo yaliyo mema. Bwana akutetee, akushike kwa mkono wake. Neema ya Bwana iwe juu yako usiku baada ya siku, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mfalme. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akushike kwa mkono wake. Bwana akutetee. Bwana awe upande wako. Bwana awe upande wako. Bwana awe upande wako. Yeramasika labasai. Bwana akutetee usiku na mchana.
Bwana anapandisha watu. Sakara serebe
Yabose kelebasa. Bwana akutetee. Bwana awe upande wako. Rabose kelebese.
karamasatarabaseterebada mikorodiseterebadadiabakoya wisekaya makaramandedadaya ha he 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 he
Bwana awe upande wako. Bwana awe upande wako. Bwana akutetee. Bwana akupiganie. Bwana akushike kwa mkono wake. Ubarikiwe mwanangu. Bwana akubariki. Bwana akutendee mema. Bwana akufadhili binti. Bwana akushike kwa mkono wake. Neema ya Bwana na iwe juu yako.
isaramakadadadadada.
Fadhili za Bwana na ziwe juu yako. Bwana na akushike.
Bwana anatupandisha kabisa mchana wa leo.
Bwana na akushike. Bwana awe upande wako. Viwango vyako na vipande katika jina la Yesu.
Bwana anatupandisha kabisa mchana wa leo. Bwana anatuinua kabisa mchana wa leo.
Bwana akushike binti. Bwana akutetee. Bwana akutendee mema.
Bwana anatupa hatua nyingine mchana wa leo.
Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema.
Bwana anatufanya tuwe tumesonga mbele mchana wa leo.
Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema.
Bwana anatupa upenyo mchana wa leo.
Bwana akushike binti. Bwana akushike binti.
Bwana anatupa nguvu mpya mchana wa leo.
Rabose kelebasa. Ranta rabosaka.
Bwana anatupa nguvu mpya mchana wa leo.
Shanta raboseke. Yabosaka labasa.
Bwana anatupa hatua mpya nyingine mchana wa leo.
Bwana akushike binti. Bwana akutendee mema.
Rebo sheke setetetetea waraboshakarabadidadidadidadida yakarabaseketetia bakora masete seketetotora wa sikerera masotia makarabada ziserebadada masotototototora.
Bwana akufadhili. Bwana akupiganie. Bwana awe upande wako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yako. Rabose kelebasa. Bwana akushike. Bwana akutendee mema. Bwana akufadhili. Bwana awe upande wako. Bwana akushike kwa mkono wake kwa jina la Yesu Kristo. Iwepo neema juu yako. Iwepo neema juu yako. Iwepo neema juu yako kwa jina la Yesu.
Iko neema Bwana.
Asante Bwana.
Sharamasike sataramagosata ripo setaramajindereba.
Bwana na akushike binti. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema.
Bwana anainua watu wake katika mchana wa leo.
Bwana na akutetee. Bwana na akutetee.
Bwana awe upande wako kwa jina la Yesu.
Bwana anainua watu wake katika mchana wa leo. Bwana anainua watu wake mchana wa leo.
Ufadhiliwe na Bwana katika jina la Yesu.
Yule
In the mighty